Mtazamaji, eneo tulilopo ni kilomita 38 kutokea mwanzo wa mradi wetu. Mkandarasi anaendelea na kazi ya kukata eneo la mwinuko ambapo anatoa udongo usiofaa kwa ajili ya ujenzi. Udongo huu tunaita vegetable soil au black cotton soil ambao haufai kwa ujenzi, na kwa hiyo atakuwa anakata na uondoa na kuleta udongo mzuri unaofaa. Na hii ndio kazi inayoendelea katika eneo hili kama unavyoona.
Reli tunayojenga ni reli ya pekee sana, sio tu kwa East Africa, kwa Afrika nzima. Reli tunayojenga itakuwa na uwezo wa kubeba axle, kwa maana ule capacity au uwezo wa madaraja axle 35. Reli nyingi ambazo zinazunguka Afrika nyingi, na pengine ukiacha ya Tanzania zinaishia 25 axle. Unapokuwa na axle kubwa, maana yake nini? Unaweza ukabeba mzigo mkubwa kwa mkupuo. Na ndio maana tunazungumzia kwamba unaweza ukabeba tani zaidi ya 10,000 ambao ni malori, nazungumzia zaidi ya malori 500 yenye tani 20 20. Yaani malori 500 yanaondoka, na ndio itakuwa capacity ya uwezo wa reli ile. Na hiyo ni minimum. Najua watu wanazungumza kama ndio cap. Hiyo ni minimum. That's the minimum ambayo tunaweza kuanzia hapo. Lakini with the logistic tunaweza tukabeba zaidi ya huo mzigo. Kwa hiyo ni reli ya kipekee kwa maana ya uwezo wa kubeba mzigo mkubwa, kuhimili mzigo mkubwa. Lakini jambo la pili ambao Watanzania wajue, reli hii itatumia umeme. Nafikiri ukiondoa reli hizi fupi fupi, kwa mfano South Africa wana reli zinafika kilomita kama 100, sijui kama zinafika 100, ambao ni ya mjini actually. Standard gauge wanatumia umeme. Labda na Morocco. Lakini ndio reli pekee ambayo itakuwa ndefu sana kwa Afrika, hata kwa kipande hiki tunachokijenga sasa kwenda acha kufika Makutupora, lakini kufika Morogoro tu. Kwa ni reli ambayo itatumia umeme. Unapozungumzia umeme kwa Tanzania waelewe kwamba usipotumia umeme utatumia diesel. Sasa diesel unapokuwa na operation kubwa, maana yake unatakiwa uwe na mafuta mengi sana. Na mafuta mengi maana yake unaagiza kutoka nje ya nchi. Na unapoagiza kutoka nje ya nchi unatumia dola. Na ndio hiyo tunaona kwamba dola, shilingi yetu inakuwa na pressure kubwa kwa sababu ya mahitaji makubwa ya dola. Na ndio maana kama shilingi yetu inakuwa nini, value yake inashuka chini. Kwa hiyo ukianza kutumia umeme kuna mambo mawili. Kwanza, shirika litakalo tupa umeme ni la Tanzania. Kwa maana yake hiyo pesa una recycle ndani. Badala ya kuchukua bilioni dola milioni 100 kuzipeleka nje kwa mwaka kwa ajili ya kununua mafuta, zile pesa zinapewa TANESCO kwa ajili ya kuimprove facilities na Watanzania wengine kuwapelekea service. Kwa hiyo strategically uamuzi wa kutumia umeme maana yake ni kwamba tuna localize uchumi wetu. Shirika letu la umeme litatupa umeme, na likitupa umeme, zile pesa badala ya kuzipeleka nje ya nchi tunawapa shirika la umeme kuliongezea uwezo. Hiyo ni kitu muhimu sana. Kwanza kuna swala la dola, lakini kuna swala la kulocalize uchumi wetu, kwa maana pesa ambayo tungetakiwa tuipeleke nje inabaki hapa. Kitu kingine ambacho wanataka Watanzania wajue, unapozungumzia reli ya Axle 35, maana yake ni kwamba investment yako au uwekezaji kwenye mabehewa, unawekeza kwenye mabehewa machache. Huhitaji kuwa na reli ndefu sana ili uweze kuchukua mzigo mkubwa. Kwa unakuwa na reli fupi. Ukiwa na reli ambayo ina uwezo wa madaraja, madaraja yake ni madogo, maana yake ni kwamba lazima uwe na mabehewa mengi sana investment yake, ambayo inaweza kaenda mabehewa mara nyingi unakuta miaka 25 unanunua mengine tena. Kwa hiyo yenyewe strategically kwa long term ni kwamba hata ile investment ya uendeshaji umeipunguza. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia katika uendeshaji wa reli kwa maana ya reli yetu tulionao sasa ukilinganisha na zingine. Watanzania kama Mheshimiwa Rais alivyosema ni kwamba ujenzi wa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ni miezi 30. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza tumeshafikia takriban miezi 8. Kwa hiyo tuna miezi 21 kwenda. Kwa hiyo mpaka Novemba 2019 reli ya kwanza kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro tutaanza kufanya majaribio. Lakini kwa reli ya kutoka Morogoro kwenda Makutupora kwa maana ya Dodoma ni miezi 36. Na hiyo inatakiwa iende mpaka Disemba 2020. Lakini kwa maagizo tuliyopewa na Mheshimiwa Rais, anataka reli Reli hii yote kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma Makutupora iwe imeshamalizika by June 2020. Yaani mwezi wa 6 2020 reli iwe imeshaisha na reli na treni zinapita kwenye njia hii. Kwa hiyo Watanzania wategemee makubwa sana mwaka 2019, 2020. Hizi vipande vyote vile tutakuwa tumeshamaliza na treni zitakuwa zimeshaanza kupita.
Naam, huu ndio utamu wa ujenzi wa reli ya kati ulioanza kwa kipande cha kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro na baadaye utafuatiwa na kipande cha kuanzia Morogoro hadi Dodoma kwa kiwango cha kisasa, yani standard gauge. Hiki ni kishindo cha awamu ya 5. Kipindi hiki.